Nataka tusikie neno la Mungu na tutaomba katika jina la Yesu, na ili tusikie vile Mungu anatuambia asubuhi ya leo kumalizia kwa wiki hii. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, ni wewe tunainua, ni wewe tunatukuza, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa wema wako na ukuu wako, maana hakuna mwingine kama wewe. Bila shaka Baba, umetupa siku ya leo, tunakugundua, tumeona ukuu wako na huruma zako mingi juu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, tunatakasisha hii siku Bwana kwa damu yako Yesu, kwa Roho wako Bwana, tukiomba ukatubariki kwa chochote tutakachofanya katika jina la Yesu. Umekuwa Mungu mkuu, tumekuona katika hizo siku zingine za nyuma. Pokea sifa na utukufu. Ni asante Mungu wa mbinguni. Tunaomba ukabariki siku ya leo, tunaomba ukabariki neno lako, tunaomba ukabariki hata nchi hii kwa utukufu wa jina lako Bwana. Baba, tunafunja na kupinga kila mimea yote iliyopandwa na yule mwovu katika jina la Yesu. Natangaza ufalme wa Mungu ukaweza kushuka na kushika ushukani juu ya watoto, juu ya wanaume, juu ya vijana, juu ya nchi hii. Wacha utukufu wako ukashuke, ukaweza kudhihirika kwa utukufu wako Bwana. Asante ewe Mungu wa majeshi, na kuinua tunakutukuza, maana hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba tunaamini. Amina, amina. Nataka tuingie katika maandiko, tusikie vile Mungu anavyotunenea, kwa sababu wakati ambapo tuko hapa duniani kuna kitu ambacho watu huwa wanatafuta na wengine huwa wanapuuza, na hiyo ndiyo inaitwa hekima. Hekima ni kama mafunzo, hekima ni kama masomo, masomo ambayo huwa watu wanaenda kusoma hapa duniani. Hata watoto wanapelekwa wanasoma, na mtoto akikosa masomo, nasema maisha yake inakuwa ni kama bure, yaani inapotelea. Kuna mambo ambayo haiendi vizuri wakati mtoto anakosa masomo, na hata kama asomi ataulizwa na serikali, kwa nini mtoto haendi shule? Sasa hiyo ni masomo. Basi tunahitaji pia masomo ya Mungu ambayo inaitwa hekima. Masomo ya Mungu ndiyo inaitwa hekima, na hiyo hekima ndiyo elimu ambayo Mungu anataka watu wote wawe na hiyo elimu. Unaweza kukosa, haukwenda na shule, haukupata elimu kwa sababu ilikuwa inalipishwa kwa pesa. Lakini Mungu anataka tuwe na hekima, kwa sababu hekima kuipata hauendi kwa shule wala kwa university. Hekima inatokana na Mungu, na ukitafuta hekima utaipata hekima bure. Mungu anapeana hekima bure. Mungu halipishi elimu yake. Mungu halipishi elimu yake. Mungu halipishi hekima na masomo yake, bali anatupa hiyo masomo bure. Hekima ya Mungu. Mungu anatuambia tukisoma katika kitabu cha Hosea, Biblia huwa inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, kwa kukosa hekima. Yaani wanapotea kwa kukosa masomo.
Sio masomo ya vitabu vya shule, bali masomo ya kitabu takatifu, kitabu ambacho ni cha Mungu, Biblia. Yakasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na hiyo maarifa ndiyo tunataka kuiona. Kwa nini watu wanapotea kwa kukosa maarifa, kukosa hekima, kukosa elimu ya neno la Mungu, kukosa neno, kukosa hekima? Watu wanapotea, vijana wanapotea, wanaume wanapotea, wamama wanapotea, maana wamekosa maarifa, wamekosa hekima, wamekosa masomo ambayo inatokana na mbinguni, masomo au neno. Watu wanakuwa wanapotea maana wamekosa maarifa ya Biblia. Unakuta mtu alisoma akaenda university, mwingine akamaliza secondary, mwingine akaenda hata mbali na ako na degree, lakini huyo mtu anaharibika, anapotea, sio kwa kukosa degree, sio kwa kukosa university, wala kwa kukosa mashule. Huyo mtu alisoma tena ako na cheo, lakini anapotea, maisha yake inaharibika, maana kuna kitu ambacho alikosa, hekima. Kukosa hekima, hiyo ndiyo kitu baya, maana ukikosa hekima, hata kama ulisoma, uko na cheo, uwe ni mtu mkubwa, uwe ni mtu mugani, au uwe uko na movie, umezeeka, ukikosa hekima, maisha yako inakuwa bure na inakuwa imeisha. Maana hekima ya Mungu sio kwamba ni vile umezeeka. Tumeona watu wazee kukuliko, lakini hawana hekima, hawana mafunzo, hawana tabia. Sasa hekima ni nini? Hekima ni nini? Hekima sio kuwa mzee. Hekima sio kwenda shule. Hekima na kuwa na maarifa ni nini? Kulingana na vile neno linasema, hekima sio kuwa na pesa mingi. Hapana, maana kunao wako nao lakini hawana hekima, wameharibika. Hekima ni nini? Hii ambayo Mungu anasema ni nini hekima? Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha Job, kitabu cha Job au kitabu cha Ayubu, tusikie vile tutaipata hekima ya Mungu na kwa nini watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watu wanakufa kwa kukosa maarifa, vijana wanakufa, hata watoto wa shule wengine wanachoma mashule kwa kukosa maarifa. Watu wamepotea, watu wameharibika kwa kukosa maarifa, kukosa hekima. Hii hekima ni nini? Oh, tusome katika kitabu ambacho ni cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 24:8, 28, 28, 28, 28 inasema hivi: kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Oh, haleluya! Hebu sikia neno vile linasema. Ate kisha Mungu akamwambia mwanadamu, tazama, kumwogopa Mungu ndiyo hekima. Kumwogopa Mungu ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Hiyo ndiyo siri kubwa sana. Hebu sikia ya kwamba hiyo hekima ni nini? Neno linasema hekima ni nini ya kweli? Hekima ya kweli, hekima kuu Ile Mungu anasema hekima sio kuwa na university, hekima sio kuwa na pesa mingi, hekima sio kupata cheo na digrii. Hekima ni nini? Anasema tazama, Mungu akasema kumwogopa Mungu ndiyo hekima. Kumwogopa Mungu, hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima yatokana na Mungu. Kuogopa Mungu, hiyo ndiyo kuwa na hekima. Na anasema na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Oh, haleluya! Hapa duniani watu wanasema wako na hekima, watu wanasema wako na ufahamu, yaani wao ni wajanja. Watu wanasema wao ni mabambi, ya kwamba wanajua wao wana ufahamu, wako na kuru. Lakini Mungu anasema kuogopa Mungu ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Ya kwamba wale ambao wanamuogopa Mungu hao ndio wamepata hekima ya kweli, wamepata masomo ya kweli, wamepata maarifa ya kweli, ni kujitenga na uovu. Hiyo ndiyo hekima. Lakini hapa duniani mtu akijitenga na uovu, mtu akiishi maisha matakatifu, huyo mtu anaonekana ni kama hana hekima. Wengine wanasema haujasoma. Wakati unakaa na njia za Mungu, wakati unajitenga na dhambi, wakati unajitenga na dunia, watu wanakuona ni kama haujasoma, au ni kama haujielewi, au ni kama haufikirii vizuri, kwa sababu umeokoka, kwa sababu umesimama, kwa sababu hautendi maovu. Wewe unajitenga na yale mambo ya dunia. Wengine wakienda kule, wewe hauendi kule. Wengine wakilala disco, wakilala aba, wewe hauendi huko. Watu wanakuona kama hujasoma, watu wanakuona kama hujielewi, wanakuita wewe ni fara kwa sababu umejitenga na dhambi, umejitenga na hizo vikundi za raha, za bagi, hizo vikundi za usherati. Watu wanakuona wewe ni mshamba. Haleluya! Neno linasema kujitenga na uovu ndio ufahamu, hiyo ndio ushamba. Watu wanasema wewe ni mshamba kwa sababu haufanyi vile watu wanafanya, haufanyi vile wanaume wanafanya, haufanyi vile vijana wanafanya. Wacha uitwe mshamba, lakini wewe ni mshamba ambaye uko na ufahamu. Haleluya! Wewe ni mshamba, ndio watakuita kwa sababu haufanyi vile wasichana wengine wanafanya. Wasichana wengine wanatoa mimba, wanajidunga sindano ndio wafanye ukahaba ukahaba, na wengine wako kwa shule, lakini wewe haujui hiyo sindano hata inadungiwa wapi. Wewe hauendi huko, hata haujui hiyo mambo. Wanakuona wewe ati wewe ni mshamba, wakati ambapo wewe ni bikira. Maana wengine wamefanyiwa mambo mabaya huko na wameharibika. Wewe kwa sababu ni bikira unaonekana kama wewe ni mshamba. Hiyo ndiyo hekima. Haleluya! Neno linasema yes, ya kwamba kuogopa Mungu, hiyo ndiyo hekima, sio ufala. Hiyo ndiyo hekima, na kujitenga na uovu, hiyo ndiyo ufahamu. Ufahamu ni kujitenga na uovu. Ufahamu ni kujitenga na maovu na mambo ambayo haimuabudu Mungu, mambo ambayo haimupendezi Mungu. Hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo ufahamu, asema Bwana. Hebu sikiza, maana watu wa siku ya leo wameona ya kwamba kumwabudu Mungu ya kwamba hiyo sio kitu ya maana, lakini Mungu anasema hekima ni kumwabudu Mungu, hekima ni kumwogopa Mungu, hekima ni kumtafuta Mungu na Na hekima na ufahamu ni kujitenga na uovu. Hiyo ndio ufahamu na hiyo ndio hekima. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anasema watu wangu wanakufa, watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima, Mungu anamaanisha watu wangu wanakufa kwa kukosa kuniogopa. Watu wanapotea kwa sababu ya wamekosa kuogopa Mungu. Vijana munapotea maana mumekosa kuogopa Mungu, mumekosa kuwa na hekima na mumekosa kuwa na hekima na kuwa na ufahamu wa mambo. Ufahamu unatokana na kujitenga na dhambi, kujitenga na uovu. Wewe ukiona hii njia ni mbaya, unaondokea. Ukisikia wanapanga vile wataenda kuibia mtu, wewe unajitenga, ondoka. Hiyo ndiyo kufahamu. Oh, hiyo ndiyo kufahamu, hiyo ndiyo kuwa na hekima. Ukisikia wanafanya mambo mabaya au wanataka kwenda wapi na hiyo njia haimfurahishi Mungu, unajitenga. Hiyo ndiyo ufahamu. Ukiwasikiliza ni wamama wanaongea, lakini kazi yao ni kuongea mambo ya uongo na kuongea mambo ambayo ni mabaya mabaya, kuongea kuongea, kuongea kuongea ambao ni moshene, yaani kuongea kuongea tu. Ukiwasikiza wakiongea, wewe unajitenga, unajua hautaongea hizo. Wakienda kule Mung'etho, kazi yao ni kuongea, wanaongelelea watu, wanaongelelea wengine, wanaongelelea fulani, yaani kazi yao ni perepere. Unajitenga. Hiyo ndio ufahamu. Ndio ukikuta huko ni soko, lakini soko hakuna kuuza, ni kuongelelea, wanadanganyana tu, wakisegenyana. Wewe unasema hapana, mimi nimeondoka. Unajipa shughuli, enda ukafue nguo. Hiyo ndio hekima. Lakini wao watakuona wewe ni mfara, waseme wewe hujasoma, ati wewe unaonekana haujasoma, hauelewi, sio kama uko sawa. Hii Mungu anasema hiyo ndio hekima, kujitenga na uovu. Hiyo ndio ufahamu. Usijali vile watasema, ondokea mambo yale maovu, maana dakika hii yale mambo maovu inaonekana kama ni mzuri. Watu wanapenda hiyo mambo maovu, wanaona iko sawa. Lakini mtu akikaa vizuri, mtu anaitwa abunomo, ati yule hasikii vizuri, sio kama akonomo. Watu wanaona kama wewe umebakisha. Watu wanasema umebakisha, ule mama huwa amebakisha, hakuwagi sawa. Wanakuambia hivyo, yule kijana amebakisha, hakuwagi sawa, ati kwa sababu haufanyi vile wanataka. Oh, neno linasema wewe uko na hekima. Hiyo ndiyo hekima. Kuogopa Mungu, hiyo ndiyo hekima. Haleluya. Na kuwa na ufahamu, kujitenga na uovu, hiyo ndiyo ufahamu. Ndiyo neno linasema hiyo. Ndiyo Mungu anatuambia ya kwamba Mungu akasema, kisha Mungu akasema kwa mwanadamu, tazama, kumwogopa Mungu, hiyo ndiyo hekima. Hiyo ndiyo hekima, kumwogopa Mungu. Hiyo ndiyo hekima. Yes, huku duniani watu wanasema kutembea uchi, hiyo ndiyo hekima. Mtu anatembea uchi, ananunua tuguo ambacho ni kama tuguo twa watoto. Kaguo ni kama kamtoto wako unavaa. Wewe ni mama na unavaa kaguo ni kama kamtoto, na unasema hiyo ndiyo hekima. Hiyo sio hekima. Kumwogopa Mungu ndiyo hekima. Sasa wewe ukivaa vizuri kama mama, uache kuvaa hizo tuguo, wanakuona kama hauko sawa, wanasema wewe ni fara. Angalia vile anavaa, anavaa nguo lida, ati guo kama kifagio, anavaa nguo inafika huku kwa miguu. Watu wanakuona wewe ni mama uko na kasoro, watu wa dunia. Lakini Mungu anasema wewe uko na hekima.
Kuogopa Mungu ndiyo hekima, na kujitenga na uovu na mambo ya uchafu uchafu, mamitindo ya uchi uchi, tuguo tufupi tufupi, nguo za kukosa heshima, nguo za aibu. Hiyo ndiyo hekima. Oh, hiyo ndiyo hekima itokayo kwa Mungu. Hiyo ndiyo hekima itokayo kwa Mungu. Kuvaa suruali ndefu sio hekima kama mama. Neno linasema wamama wavae nguo zao na wanaume wavae nguo zao, lakini wana wamama siku ya leo wanavaa nguo za wanaume, yaani suruali ndefu. Hiyo sio hekima. Siku ya leo mama, ukikosa kuvaa hiyo nguo, wamama wengine wanasema hey, wewe hauko sawa, wewe umebakisha, wewe umebakisha, wewe ni fara, au wewe haujui mambo, haujachanuka. Wanasema haujachanuka. Sio kuchanuka. Mungu anasema uogope dhambi, utii neno la Mungu. Ni kutii Mungu, ni kumwogopa Mungu. Sio kwa sababu hauwezi kuvaa hizo nguo zinavaliwa, sio kwa sababu hauna pesa ya kununua hizo nguo zinavaliwa, lakini ni kuogopa Mungu. Umeogopa Mungu. Unajua hizo nguo ambazo ni baya, hizo nguo za aibu, hata hazina pesa mingi, watu wanauziwa ni kama kupewa, wanapewa. Unakuta nguo zinauzwa pale na zinauzwa, unasikia ati 3 320, 320, na ni nguo. Na ukiangalia hiyo nguo ni nguo baya baya, kaguo kafupi kafupi, kaguo kakona aibu, yani wanauziwa ni kama kupewa. Lakini ile nguo mzuri, nguo mrefu, nguo ya heshima, hiyo inauzwa kwa bei kali. Kwa hivyo sio kukosa, mtu anaweza kukosa kununua hiyo nguo. Hapana, ni kuwa na hekima, ni kuogopa Mungu. Ameogopa Mungu, sio pesa amekosa ya kununua hiyo nguo baya baya, hiyo nguo ya aibu. Oh. Mungu anasema katika maandiko, wanawake nao wavae maguo ya heshima, wavae maguo ya heshima. Wanawake wavae nguo za heshima, nguo za adabu. Iko katika kitabu cha Timotheo, wavae nguo za adabu. Haleluya! Lakini siku ya leo hawavai nguo za adabu, wanavaa nguo za aibu. Yaani unaangalia unaibika. Unaangalia, mimi mwenyewe naangalia ninaibika, na sio mimi nimevaa, lakini yeye ako na hiyo nguo, sio kama anaibika, anakanyanga kukanyanga, anakanyanga anakanyanga tena, lakini hasikii, haibiki. Oh, neno linasema vaeni nguo za adabu, nguo ambazo ziko na heshima, nguo zinazopendeza Mungu. Yaani muvae mupendeze Mungu, sio muvae mupendeze wanadamu. Oh, wanadamu kama utawasikiliza watakwambia usivae nguo. Wanadamu kama utawasikiliza, kama utasikiliza wanaume, kama utawasikiliza wanawake, watakwambia usivae nguo, watakwambia enda uchi, ndio waone uchi yako. Wanataka waone uchi yako, ndio ukamatwe na ufanyiwe mambo mabaya. Wanataka uende uchi ndio ukuliwe. Maana mbuzi, kondoo bila hiyo nguo, bila hiyo kondoo bila ngozi inakuliwa, inakuwa ni nyama. Wacha kusikiliza wanadamu. Neno linasema kuogopa Mungu ndiyo hekima. Ogopeni Mungu na mfuate neno la Mungu jinsi ambalo linasema. Usiseme nguo ni nguo. Mungu alipoumba mwanadamu alikuwa hii nguo, alijua, na ndio maana alisema katika kitabu cha Kumbukumbu 22 pale 5 ya kwamba mwanaume asivae mavazi ya wanawake, nao wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Mungu alijua hiyo, na ndio maana unakuta ukienda kwa maternity hauwezi kukuta mama au mwanamke amevaa suruali ndefu. Labda awe ni mwanamke ambaye ni wazimu wazimu. Hauwezi kuona mwanamke kwa maternity akiwa amevaa suruali ndefu, maana hiyo sio nguo yake. Nguo yenyu, nguo ya wamama ni mlida.
Vaa rinda ni skati, vaa rinda nguo inakaa maumbile yako, ya kwamba hata ukienda kule kwa choo hakuna kung'eng'ana, hakuna kung'eng'ana. Angalia, lakini mnavaa nguo ambazo zina wanaume, mnang'eng'ana, yaani hata maumbile yenu inasema hiyo nguo sio yako. Wewe hivyo ndivyo ilivyo. Hata Mungu anajua, malaika wanajua hizo sio zenyu. Hata kule kwa maternity hauwezi enda nazo. Hata ukienda kwa choo cha serikali unakuta wamechora alama, alama imechorwa kwa choo. Mwanaume kama ni mwanaume amechorwa akiwa na mavazi yake, na unaingia kule, maana ako na trosa, ako na suruali ndefu. Lakini kama ni mama amevaa rinda, na ukiona hiyo alama unaingia kwa hiyo choo. Hata alama inasema, la neno linasema, alama linasema utahukumiwa kwa sababu una macho lakini hauoni. Tunakaa, tuache tukae kama vile Mungu anasema. Mungu amesema tumekosa maarifa. Watu wakikosa maarifa wanapotea. Watoto wakikosa maarifa wanapotea. Angalia, maarifa imekosekana. Maarifa inatokana na neno. Maarifa inatokana na kuogopa Mungu. Kwa nini watoto wanachoma mashule? Kwa nini watoto wanachoma mashule? Kwa nini watoto wanachoma mashule? Kwa sababu wamekosa kuogopa Mungu. Wamekosa kuogopa Mungu. Neno limesema ya kwamba wamekosa hekima. Hekima haiko kwa hizo vitabu wanasoma. Hekima iko kumwogopa Mungu. Hekima iko katika Biblia. Hekima inatokana na Mungu. Na wazazi walikosa kuwapa hekima. Neno linasema watoto wasiwekee kiboko chini. Watoto wasiwekewe kiboko chini wala maarifa chini. Lakini watoto wa leo hakuna kupewa maarifa na wazazi. Wewe kazi yako ni kufanya kazi tu kama mashini. Kazi yako ni kufanya kazi kama mashini ukiwa mzazi, lakini hakuna kutengeneza mtoto, hakuna kunyorosha mtoto, hakuna kuongeleshea mtoto. Ndio maana wanachoma mashule, ndio maana wanaenda kule wanakuwa wauzaji wa bangi, wengine wanaenda kule wanakuwa makahaba, na walienda kusoma. Maana wewe mzazi umekosa kufanya kazi yako, umekosa kuwapatia watoto maarifa. Kaa chini na mtoto, ongelesha huyo msichana, ongelesha huyo kijana. Wacha kusema sasa ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa mgani ambaye anakula kwao? Mtu mkubwa gani ambaye hata suruali za ndani ananunuliwa na mama yake? Nena na mtoto wako, ongea na mtoto wako, mupe maarifa. Kaa na yeye chini. Kama ni kunyorosha, nyorosha. Kama ni kunyorosha, nyorosha. Tulinyoroshwa tukiwa wakubwa, tulinyoroshwa tukiwa na ndevu, tukiwa kwa baba ya nyumba ya baba, tulinyoroshwa tukiwa na matiti, tulinyoroshwa. Sasa mtoto siku ya leo hawanyoroshwi, hawawekwi sawasawa, mumeweka viboko chini. Ndio maana watoto wanaendelea na kupotea. Biblia inasema, hekima inasema, yule ambaye ameweka kiboko chini ni kuharibu, anaharibu mtoto wake. Yule mtu ambaye anakosa kumuchapa mtoto, kumwadhibu mtoto, ni kuharibu, anamuharibu, hata haumupendi. Kama mzazi hauna maarifa juu ya mtoto, umeweka kiboko chini juu ya mtoto wako, unamkodolea macho tu, hiyo haumupendi, unamchukia. Ni kumchukia, unamchukia. Nyorosha mtoto akae laini, munenee neno la Mungu, mupe hekima, mfundishe njia, na huyo mtoto umfundishe njia za Mungu, na akiwa mtu mkubwa hatatoka katika njia za Mungu. Oh, lakini siku ya leo mumesahau watoto wenyu. Wakati munaenda kanisa, watoto wenyu munawaacha manyumba wakicheza.
Runinga, wengine wako kwa pornography, wako kwa masimu makubwa makubwa, wengine wako katika nyimbo za uendawazimu. Wimbo mtoto anaimba unaona ni kama mwendawazimu. Wimbo mtoto anaimba unaona ni kama amepagawa na mapepo. Vile anatingizisha kichwa, vile anarukaruka, unaona huyu mtoto ameingia kuzimu. Nyimbo za ulimwengu, nyimbo za kishetani. Huyo mtoto anasikiza hizo nyimbo, kutoka hapo anaanza kukunywa bangi, kwa sababu hizo nyimbo wale wanaimba wanakunywa bangi, wanavuta bangi. Mtoto anasikiza hiyo nyimbo, anajionea hizo vipindi. Wale wanatengeneza ni watu wa sherati, wa kahaba, tena wako uchi, hawana adabu. Mtoto anafundishwa na television, watu ambao hawana adabu, watu ambao hawana hekima, watu ambao ni watu ambao hawana, wako uchi, ndio wanafundisha mtoto wako maarifa. Huyo mtoto ni kupotea atapotea, ama ni kusimama atasimama. Watu wengine ni wauaji, wako huko kwa sinema, hao ndio wanafundisha watoto wenyu. Watu wengine ni watu ambao ni wauaji, wengine ni watu ambao wanashika watoto cha nguvu, yani watu wabaya, watu wafiraji, watu mashoga, lakini hao ndio wanafundisha watoto wenyu. Wengine ni mahomosexual, mashoga ndio wanatazama mashoga ndio wanawafundisha. Wanasema ni movie, ni sinema, sinema ya mashoga ndio wanaangalia, sinema ya vita, sinema ya kishetani na mapepo. Hiyo ndio wanapenda, wanaona usiku mzima. Huyo mtoto anapata hekima ya shetani, anapata maarifa ya shetani. Huyo mtoto akitoka hapo, anatoka hapo akiwa kama shetani. Ndio unasikia watu wanauana, watu wanafanyana mambo mabaya, wengine wanaingia kwa kishetani, wanamwabudu shetani, wanachoma mashule, mtoto anapiga wazazi, anaua na kufanya mambo mabaya, mambo ya usherati, mambo ya bagi, mambo ya ukahaba, na ni mtoto mdogo. Yaani wanafanya mambo kubwa kuliko miaka yao. Oh. Kwa sababu walikosa maarifa. Rudini katika neno, rudini katika maarifa ya neno, rudini katika neno. Wazazi, rudini katika neno. Fundisheni watoto wenyu njia za Mungu. Watoto wapelekwe kanisani, watoto waombewe. Ni nyakati za mwisho. Shetani anataka kuharibu hiki kizazi. Wewe kama uliharibika, kama uko na watoto, wacha watoto wako wasiharibike, waoneshe njia za Mungu. Oh. Kwa sababu kuna vita ambazo hazipigwi na viboko. Kuna vita zingine zinapigwa na maombi. Sio vita zote ni za viboko, sio vita zote ni za viboko. Oh. Vita zingine ni za maombi. Ndio Mungu anasema kwamba kumwogopa Mungu, hiyo ndio hekima. Wacheni tumuogope Mungu, hiyo ndio hekima, na kujitenga na uovu, hiyo ndio ufahamu. Hiyo ndio ufahamu, kujitenga na uovu. Mtu anaulizwa na mama ambaye alitupa mume wake, anauliza mume wa mtu, anaanza kumtongoza mume wa mtu. Huyo mume wa mtu, maana ako na hekima, maana anamuogopa Mungu na hataki kuharibu ndoa yake. Anaambia huyo mwanamke, mimi niko na mke. Huyo mwanamke anamwambia, kwani wewe ni mshamba? Kwani wewe haujielewi? Kwani wewe ni mwanaume mgani? Unanikataa, unasema uko na mke, unasema uko na watoto, kwani wewe ni mshamba aje? Hiyo ndio ushamba ninataka, hiyo ndio ushamba tunataka, hiyo ya kuogopa Mungu, hiyo ya kujitenga na mipango ya kando. Hiyo ndiyo maarifa Mbele za Mungu. Haleluya! Neno linasema ya kwamba kumwogopa Mungu ndiyo hekima. Sasa kama huyo hafanyi ukahaba, anaogopa Mungu. Huyo ambaye hafanyi mipango ya kando, yes, anapenda bibi yake, haendi nje. Huyo sio mshamba, huyo ako na hekima. Maana kumwogopa Mungu ndiyo hekima na kujitenga na uovu, huyo ako na ufahamu. Lakini wale wajinga na wale ambao hawana hekima ni wale tu wanaenda kwa dhambi, hawajitengi na dhambi, wanaona shetani lakini wanaendelea na kuenda huko. Huyo hana hekima, anakufa bure. Ndio, anakufa bure, maana hana hekima. Uko na kwako, lakini unaenda kwa nyumba ya mwingine, hauna hekima na unapotea na utapata mabaya. Chunguza uone zile vita ambazo zimekuweko katika nchi ya Kenya, vita katika ndoa. Wale watu wamekuwa wakiuana ni watu ambao wako na mipango ya kando. Unasikia alikuwa bibi wa pili, unasikia alikuwa ni mpango ya kando, unasikia alikuwa ni mke wa pili, yani ni mipango ya kando. Alienda kule, akakatakatwa, akapigwa risasi. Maana hakuna hekima kule, huko hakuna baraka. Mahali ambapo hakuna kuogopa Mungu hakuna baraka, ni laana, ni laana. Ndoa ambayo haina baraka ni laana. Uhusiano ambao hakuna kuogopa Mungu, hakuna kujitenga na uovu, hakuna baraka, hakuna, hapo ni laana. Hapo kuna kuwaga kichinjio cha shetani cha kuchinja wanawake na wanaume na watoto kuangamiza, maana mahali pale hakuna kuogopa Mungu. Ya Mungu akasema ya kwamba, kisha akamwambia kumwogopa Mungu ndiyo hekima. Ogopeni Mungu, kaeni na usafi na utakatifu. Linda boma yako, linda watoto wako, linda mke wako, linda mume wako, linda ndoa yako. Oh, wacha kuharibu ndoa yako. Hiyo sio hekima, hiyo sio hekima, hiyo ni kukosa maarifa. Hiyo ni kukosa maarifa. Wakati mtu anakunywa, anaharibu ndoa yake, anaharibu biashara. Hiyo sio hekima, hiyo sio hekima. Wakati mtu alikuwa tajiri, anakuwa masikini, anauza vitu zake, hiyo sio hekima. Lakini watu wanasema ni hekima. Wakati watu wanalala nje, wengine wanalala kwa mtaro, hiyo sio hekima. Wakati unaenda uchi, hiyo sio hekima. Hapana. Heshima na hekima ni kumwogopa Mungu na kujitenga na uovu, asema Bwana. Hebu sikia vile neno linasema. Tusome katika kitabu kingine ambacho ni kitabu ambacho ni cha Proverb. Proverb 14. Proverb 14, hiyo ndio Mithali. Mithali 14. Tusikie maarifa inafanya nini? Hekima ya Mungu inafanya nini? Siongei kuhusu vitabu za shule. Naongea kuhusu kitabu kile takatifu tuliopewa na Mungu. Hapo ndipo ambapo chemichemi ya hekima, utajiri, maisha, ufahamu zinatoka hapo. Inasema hivi, Mithali 14:27. Ndio, kumwogopa Mungu ni chemichemi ya uzima. Haleluya! Kumwogopa Mungu ni chemichemi ya uzima, ili kuepuka mitego za mauti. Hebu sikia, sikia wewe unataka kuondoka mitego ya vifo, mitego ya shetani. Neno linasema kumwogopa Mungu, Kumwogopa Mungu ni chemichemi ya uzima. Kama unataka kuwa na uzima, basi ogopa Mungu. Ukiogopa Mungu hautafanya mabaya. Ukiogopa Mungu hautatukana mtu. Ukiogopa Mungu hautaibia mtu kitu. Ukiogopa Mungu, hautasengenya. Ukiogopa Mungu hautaharibu ndoa ya mtu mwingine. Ukiogopa Mungu hautafanya mambo haya unafanya ndani ya roho yako. Maana kuogopa Mungu kunaongeza kitu ambayo inaitwa uzima. Ndio, ili kuepukana na taanzi za mauti au mitego ya mauti, ya kwamba wakati ambapo unaogopa Mungu, Mungu anakuondolea mitego ya mauti. Watu wengi wangekufa kitambo, lakini kwa sababu ya kuogopa Mungu, hiyo kuogopa Mungu ilikuokoa. Kuna mitego ambayo huwa inategwa hapa duniani, wewe unategwa, hata wengine wanategwa mitego ya conman, mitego ya kuibiwa. Unasikia kuna mtu ambaye anauza kitu. Sasa maana unaogopa Mungu, wewe unasema hiyo kitu sitanunua, maana sijui umetoa wapi na wewe hauna duka. Maana umeogopa Mungu, unasema mimi sitanunua. Mwingine ambaye anasema wacha ninunue, ananunua. Akinunua, kumbe ilikuwa ni mtego. Hiyo kitu ilikuwa ni ya kuibiwa. Ananunua, anakujiwa na polisi, anashikwa, anarushwa kule romande, anarushwa kule kwa korokoro, ako gerezani hadi wa leo. Wengine wako gerezani hadi wa leo, walikamatwa maana waliingia kwa hiyo mitego. Kuogopa Mungu kutakutoa katika mitego ya shetani. Kuogopa Mungu kutakutoa katika mitego ya ibilisi. Wengine wamekosa kuogopa Mungu, wanaambiwa ya kwamba unataka pesa ndio, lakini hiyo pesa anaambiwa ataipata hivi na hivi, maana hiyo kazi haina kuogopa Mungu. Huyo mtu anaanguka katika mtego wa shetani. Wengine wanajikuta wakiinamilia shetani, wamepelekwa kule kwa ibilisi kwa sababu hawakumuogopa Mungu. Ukimwogopa Mungu, Mungu atakutoa katika mitego ya yule muovu, mitego ya mauti. Ya Mungu akasema watu wangu wanakufa kufa, wanategwa tegwa kwa sababu walikosa kumwogopa Mungu. Hey, muogope Mungu. Angalia hiyo mambo kama inamusifu Mungu, kama hiyo mambo ni ya kweli, kama hiyo mambo ni ya uhaki. Kama iko na uhaki ifanye, kama haina uhaki, utakatifu, ukweli, usifanye hayo mambo. Mungu anatuambia kuondokea au kujitenga na dhambi, kujitenga na uovu. Hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima ya kweli. Na watu ambao wanamuogopa Mungu, hao wataokolewa, hawatapata mabaya. Vijana, ogopeni Mungu, muondoke katika mitego. Vijana, mnataka kutajirika haraka haraka, hamtaki kufanya kazi, mnataka mutajirike haraka haraka. Ogopeni Mungu. Mukikosa kuogopa Mungu, munaingia kwa vikundi haramu, vikundi baya, na munakufa haraka kwa sababu mulikosa kuogopa Mungu. Lakini mkiwa na hofu ya Mungu ndani yenu, mujitenge na uovu, hamutaingia katika hiyo mitego, hizo vikundi baya za kuangamiza na kuua vijana. Kuwa na hekima, soma Biblia uwe na hekima, sikiza Injili uwe na hekima, omba uwe na hekima. Na hekima imezidi utajiri.
Hekima imezidi utajiri. Maana unaweza kuwa uko tajiri lakini hauna hekima. Ni kama umepatia mtoto mdogo, umempatia milioni. Mtoto mdogo ukimpatia milioni anairaruarua, anaichoma, maana hajui kutumia, hana hekima. Sasa kile unahitaji sio pesa, unahitaji hekima. Unahitaji hekima kwanza ndio ujue jinsi ya kutumia pesa. Lakini wengi wanaenda kutafuta pesa lakini hawatafuti hekima. Kwa hivyo unapata pesa lakini hiyo pesa unaiharibu, maana hauna hekima. Hekima ni kumwogopa Mungu. Hekima ni kuokoka. Hekima ni kutafuta ufalme wake Mungu. Hekima ni kubadilika. Oh, hekima ni kujitenga na dhambi na uovu. Hiyo ndio hekima ndugu. Hiyo ndio hekima mama. Hekima itakuondoa kwa kifo. Hekima ya Mungu na kuogopa Mungu na kuchukia dhambi. Na kuchukia dhambi na kujitenga na uovu itakuokoa hata wakati wa hukumu, na itakuongeza miaka hapa duniani. Hebu tusome ingine katika kitabu ambacho ni cha Mithali 19. Mithali 19:23 inasema hivi, hebu sikia. Inasema, kumwogopa Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajaliwa na ubaya. Hebu sikia ya kwamba yule ambaye anamuogopa Bwana atapewa uhai na atakaa ameshiba, hatajaliwa na ubaya, ubaya hautamkaribia. Oh. Hebu sikia hiyo neno, iko na nguvu sana. Ati kumwogopa Mungu kunaleta uhai, na yule ambaye anamwogopa Mungu atakaa ameshiba. Sikia hiyo, ati utakuwa umeshiba, utakuwa mtu ambaye ameshiba, maana unamwogopa Mungu na mabaya haitakuja kwako. Lakini yule mtu anakosa kuogopa Mungu atapata njaa na ubaya utakuja kwako. Ogopa Mungu na utashiba. Wewe uko na njaa, ogopa Mungu na utashiba. Na kuogopa Mungu ni kujitenga na dhambi, ni kumtafuta Mungu, ni kujitenga na uovu na kuogopa Mungu. Utakuwa mtu ambaye ameshiba na amebarikiwa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Sikia neno lingine bado hapa katika kitabu ambacho ni cha Mithali. Kitabu cha Mithali huwa kinakutupatia maarifa. Kama umepungukiwa na maarifa, soma kitabu cha Mithali, Proverb. Hiyo inakupa maarifa. Kitabu cha Mithali 15:16 inasema hivi. Inasema hivi, hebu sikia. Kuwa na mali chache pamoja na kumwogopa Mungu ni bora kuliko na mali nyingi pamoja na taabu pasipo kumwogopa Mungu. Sikia ya kuwa na pesa kidogo lakini unaogopa Mungu ni bora kuliko kuwa na pesa mingi lakini haumuogopi Mungu, maana zinakuja pamoja na chuki na taabu. Hiyo pesa inakuja na taabu, inakuja na magonjwa, inakuja na kifo, inakuja na mateso na kilio na machozi, maana hakuna kumwogopa Mungu. Lakini afadhali shilingi moja ambao unaogopa Mungu, afadhali shilingi moja ambao umeipata kwa kumwogopa Mungu kuliko 1,000 ambao umeipata pasipo kuogopa Mungu. Maana hiyo 1,000 itakuletea machozi, itakuletea taabu, itakuletea mauti. Lakini ile shilingi moja utakula na watoto wako na utakuwa na furaha na mabaya na uovu haitakuja kwa nyumba yako.
Hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo maarifa, hiyo ndiyo ukweli ambao watu wengi hawataki, lakini hiyo ndiyo ukweli. Afadhali kuwa na hiyo kitu kidogo lakini unamwogopa Mungu. Afadhali kuwa na kabiashara kadogo na wewe unamwogopa Mungu. Ako kabiashara katakuokoa, katakupa amani, kuliko kuwa na biashara kubwa lakini ni ya mali ya ukora na haramu na wizi. Hautalala, hautalala. Hata watoto hawatasoma, hautakuwa na amani. Utakuwa na pesa ndio, lakini hauna amani. Utakuwa na nyumba kubwa ndio, lakini hauna amani, hauna upendo, hakuna upendo kule, maana haikujengwa katika kumuogopa Mungu. Jenga maisha yako katika kuogopa Mungu, katika kazi yako, iwe ni ndoa, iwe nyumba, chochote ufanyacho, fanya katika kumwogopa Mungu, na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu. Wacha tumalizie maandiko haya na kitabu ambacho ni cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 2. Yeremia 2, tusikie neno la Mungu hapo ndipo tunamalizia. Tupate hekima, hekima ya Mungu tupate. 19 inasema hivi. 19 inasema, hebu sikia. Uovu wako mwenyewe utakukemea, uovu wako mwenyewe utakuadhibu, na ubaya wako yatakukaribia. Ujue basi na ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hakuna kumhofu Mungu, hakuna kumwogopa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Hebu sikia vile Mungu anasema, ati ubaya wako utakuadhibu, ubaya wako, matendo yako yatakugeukia. Na anasema ati ni jambo baya sana na ni kitu chungu kumuacha Mungu wako. Ni kitu baya wakati wewe unamwacha Mungu, na ni kitu baya sana umemwacha Mungu wako, na ya kuwa kuogopa Mungu hakumo ndani ya roho yako. Mungu anasema hiyo ni that is deadly. Kama ni mzungu angesema that is deadly, hiyo ni kitu baya, that is dangerous. Ni kitu hatari kumuogopa Mungu wako. Ni kitu hatari ya kwamba ya kuona umeanguka, ya kwamba umerudi nyuma. Ni hatari wakati hauombi. Ni hatari wakati hauna kuogopa Mungu ndani ya roho yako. Ni hatari wakati unatukanana hivyo. Ni hatari wakati unafanyia jirani yako hivyo. Ni hatari na ni kitu baya kuona haumuogopi Mungu. Maana Mungu anasema hiyo matendo unayofanya itakukula mwenyewe, itakugeuka, itakukula mwenyewe. Ni hatari kumwacha Mungu, ni hatari kuanguka, ni hatari kukosa kuwa na kuogopa Mungu ndani ya roho yako. Rudi katika njia ya Mungu, tubu dhambi zako, rudi katika hekima ya Mungu, hofu Mungu ndani yako na utaishi katika jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa umepungukiwa, ni wakati wa kutubu. Angalia ni wapi uliangukia, angalia ni wapi hiyo kuogopa Mungu iliondoka, ulipungukiwa namna gani? Umrudie Mungu wako na Mungu atakubariki. Maana katika kumwogopa Mungu na kujitenga na dhambi kuna utajiri mwingi unaotokana mbinguni. Neno la Mungu linasema kuna mambo matatu: kumwogopa Mungu.
Wa kweli, ogopa Mungu, jitenge na dhambi. Ukitaka uzima miaka mingi, ogopa Mungu, jitenge na dhambi. Ukitaka kuheshimishwa, ogopa Mungu, jitenge na dhambi. Mungu atakuheshimisha kwa mataifa na kwa wanadamu, maana unaogopa Mungu. Kama Josefu, Yusufu aliogopa Mungu, alijitenga na dhambi. Alipoambiwa na yule mwanamke walale na yeye, Yusufu alisema sitalala na huyu mke wa mfalme. Alitoroka akajitenga na dhambi, na kwa sababu ya hiyo Yusufu alipewa utajiri. Yusufu aliheshimishwa Israeli yote, kule Misri aliheshimishwa, maana alijitenga na dhambi, maana alimwogopa Mungu. Alimwogopa Mungu, sio wanadamu. Alimwogopa Mungu, hakutenda dhambi, maana alimwogopa Mungu, sio wanadamu. Kuogopa Mungu sio ile ya kuogopa wanadamu, ya kwamba wewe ni wanadamu unaogopa. Unaogopa wachungaji, unaogopa mama yako, unaogopa yule, ndio maana haufanyi. Lakini kama hauonekani unafanya hiyo mambo, maana unaogopa mwanadamu. Ogopa Mungu. Na hata ukiwa kwa giza, wakati mtu hakuoni, wewe hautatenda hiyo mambo, maana unamwogopa Mungu. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anasema, tuogopeni Mungu ili tukaweze kuishi katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu Baba wa majeshi, tuaja mbele zako, twakuinua, twakutukuza, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, uishie milele na milele. Tunanyenyekea tukitubu dhambi na makosa ya uovu na uhalifu. Tumekosa hekima, tumekosa kukuogopa. Tunatubu Mungu, tusamehe katika jina la Yesu. Bwana Mungu, ninakuomba ukawasamehe wa vijana, wasamehe wasichana, wasamehe wa mama, wasamehe wanaume, tusamehe viongozi katika jina la Yesu. Matendo ambayo inafanywa inasema watu wamekosa kuogopa Mungu, hadi kanisani hakuna kuogopa Mungu. Baba, tunatubu, tutakase, tuoshe kwa damu yako Yesu. Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, mauaji yanafanyika, mambo mabaya ya aibu, mambo ya kutisha, inasema watu wamekosa kuogopa Mungu. Baba, tutakase, Baba, tuhurumie na utupe kuogopa Mungu. Wachilia hofu ya Mungu ndani ya vijana, wachilia hofu ya Mungu ndani ya wanaume, wachilia hofu ya Mungu ndani ya nchi ya Kenya, ya kwamba wakifanya maovu wawe na hofu ya Mungu, wakitaka kufanya kitu baya wakuogope Mungu, wasije wakaua, wasije wakaiba, wasije wakasizi, wasije wakafanya maovu, wawe wanakuogopa katika jina la Yesu. Leta uoga ya Mungu ndani ya vijana, ndani ya wanaume, ndani ya viongozi, wakuogope Bwana ili wasije wakafanya ubaya katika jina la Yesu. Mungu Baba wa majeshi, tunavunja na kuharibu kila nguvu za giza, kila maroho za kuharibu watu, mafundisho na hekima yote ya Ibilisi ambayo imejiinua kuharibu watoto, kuharibu kizazi hiki, mafunzo hata hekima yote iliyojiinua kinyume na Kristo na mafunzo ya Kristo, na ivuja na ishusha katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukawafungue kwa jina la Yesu na kwa damu yako Bwana. Fungua wanaume, fungua wasichana, fungua na uwatakase na kuwapa hekima ambayo ni safi takatifu itokayo mbinguni katika jina la Yesu. Umesema wale ambao wako na hekima, wale wanajitenga na dhambi, wale wanakuogopa watashinda. Baba, wape wa ushindi, Baba, wape wa chakula, wape Baba ubariki katika jina la Yesu. Wape utajiri wako, wape uzima wako katika jina la Yesu.
Mungu wa majeshi, tunakuinua, tunakutukuza, maana umesema tukikuogopa hakuna ubaya utakuja kwetu. Mungu wa majeshi, tukikuogopa, watu watakao kuogopa, ondoa uovu juu yao, ondoa silaha juu yao, ondoa mitego juu yao, katika jina la Yesu. Tunavunja na kutoa na kuharibu kila mitego iliyotegwa, tunavunja sasa katika jina la Yesu. Na ivunja hiyo mitego na iharibu mitego ya vifo, ya mauti katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uhai, natangaza utaishi katika jina la Yesu, kupitia hofu ya Bwana na kumwogopa Mungu na hekima katika jina la Yesu. Tunaomba, tunaamini. Amina, amina. Ni asante Yesu, ni asante Mungu. Pokea sifa na utukufu. Amina, amina.
Watch and listen to Apostle Simon Peter, the end time trumpet voice, the street crying voice,
That now in this generation, the church have turned away from the gospel of truth, and they have come with another gospel, a gospel that is perverted, a gospel of the world, a gospel that is sugarcoating the word of God in order that they may gain from the word of God, sugarcoating the word of God so that they may eat and drink.
the end time messenger that invites you for the marriage feast of the Lamb of God, in preparing the bride of Christ for Christ's second coming, in holiness and complete righteousness.
Time is fulfilled and the kingdom of God is near. Prepare your heart, prepare your mind, prepare your ways, and make your ways straight. Our Lord Jesus is coming. The marriage feast of the Lamb of God is near. Be holy, be righteous, repent and prepare, for the kingdom of God is near.
Watch and follow the End Time Message on ETV Online, a YouTube channel named Watchman Peter, or call us on mobile phone +254 7032 74922.